Wote tunaelewa, sote tunahitaji amani muda wote, wakati wa uchaguzi na wakati usio wa uchaguzi, tunahitaji amani ili mambo mengine yaendelee. Na tunaelewa kwamba amani haiwezi kuletwa kwa bunduki wala kwa rungu wala kwa mabomu ya machozi, kwa sababu kama ingalikuwa amani inaletwa kwa vitu hivyo, Kongo wangekuwa wameshaipata Kongo, kwa sababu bunduki zinalia huko tunazisikia. Ingekuwa wameshaipata amani Israeli na Palestina, kila siku huko tunasikia mabomu na maslaha mazito, lakini amani bado hawajaipata, kwa sababu amani hailetwi na silaha. Amani inaletwa na utashi na imani. Ndio vitu ambavyo vinaleta amani, utashi na imani. Na nyinyi viongozi wetu wa kiroho ndio ambao mnatukaribisha sisi kuwa na huo utashi na imani, kwa sababu nyinyi ndio mnaopita kwenye mioyo yetu. Sisi tunafanya doria za magari, tunafanya doria za pikipiki, tunafanya doria za miguu, lakini nyinyi mnafanya doria ya mioyo ya wananchi kupitia imani zao. Kwa hiyo, kwa misingi hiyo tunasema kwamba nyinyi ni watu muhimu sana, na umuhimu unazidi kwenye jambo hili sasa ambalo ni maalum, ambalo kama walivyotangulia waliosema, jambo hili mara nyingine linaambatana na mihemko, linaambatana badala ya utashi wa kiimani linaingia kwenye utashi wa kisiasa zaidi. Sasa nyinyi ndio kuturudisha sasa, kwa sababu mwanadamu anatakiwa kukumbushwa, na ndio maana huwa nasikia kengele pale kanisani kila baada masaa fulani. Waumini wa Kristo wanakumbushwa kwenda kanisani. Aidha huwa nasikia adhana karibuni mara 5 kwa siku, wanakumbushwa Waislamu kwenda msikitini. Hakuna asiyejua Mkristo kwamba kuna kanisa. Hakuna asiyejua Muislamu kama kuna msikiti na anapaswa kusali mara 5 kwa siku. Lakini bado adhana zinasomwa kila baada ya muda kukumbushwa. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kukuombeni sana. Najua mnafanya kama alivyosema mwenyekiti, lakini muendelee kufanya mahsusi katika kipindi hichi.